Ya huyu mtoto, wewe ndio uliwaambia wakuje.
Ni mimi. Mimi ndio niliwaambia wakuje.
Unakaa wapi?
Mimi naishi Bungoma.
Bungoma.
Yeah.
Wewe ni mwalimu?
Yeah.
Unasomesha somo gani?
Social studies, CRE na science.
Social studies, CRE na science.
Yeah.
Mtoto alikuwa na shida gani?
Huyu mtoto alikuja tu from nowhere akakuwa paralyzed. Ilianzia tu kwa mguu hii na ikaanza kuja kwa hii ingine.
Na wewe ndio uliniona kwa TV ndio umtume?
Hata wakati alikuwa akianza kuwa mgonjwa tumekuwa tukiwatch tu TV. Nikamwambia huko ndio utaponea, hata tukienda hospitali sioni.
Yes.
Tukazunguka kwa hospitali akafanyiwa MRI nini hakupona.
Hakupona.
Mwishowe nikamtuma na babake wakakuja huko.
Walikuja na baba yake. Uliwaona wakishuhudia kwa TV?
Niliwaona vizuri sana.
Oh, ulikuwa una watch?
Nilikuwa tu na watch.
Na unasikiaje vile mtoto sasa amepona, amefunguliwa kitu, kuparalyze kumeisha? Mtoto, hebu panda hapa juu. Hebu panda. Mtoto wa mtu mzito kabisa huyo. Shetani ni mwongo sana. How do you feel now?
Feeling good.
You okay?
Yes.
Teremka. Hakuna tangu nikuombee, hakuna kuparalyze tena.
Hakuna.
Uko sawa.
Kabisa.
Mtazamaji, niko na furaha sana. Basi mtazamaji, niseme ya kwamba mtoto huyu, I think picha yake ya kwanza naweza nikakuonyesha, alikuwa na mabarua za hospitali na alikuwa na whatever, alikuwa na mabarua ya hospitali na akawa ameparalyze pande moja. Lakini sasa nilipomwombea akapona. Sasa nataka kukuonyesha, maana amekuja na mama yake. Mama yake ndiye aliona huyu. Kaka mama kadogo ni hatari sana. Mama yake ndiye aliona akiwa wapi?
Nikiwa Bungoma.
Bungoma, akamtuma yeye na baba yake. Sasa mtoto ni mzima, anaendelea poa. Shule umeenda?
Nilienda shule.
Mwalimu alisemaje vile aliona unatembea bila kuparalyze?
Walimu walifurahi sana.
Wanafurahi. Uliwaambia ni maombi si dawa?
Niliwaambia ni maombi na hadi sitaitumia dawa tena.
Wakasemaje?
Walifurahi sana.
Ukiwauliza unawaambia ni fimbo ya Musa. Yule mtu hufanya maibada tata. Sema maibada tata. Ibada ya fimbo, ibada ya sanduku la agano, ibada ya nyundo. Aish.